Mtazamaji na mfuatiliaji wa makala yetu ya Nitetee Sauti ya Mnyonge inayokujia moja kwa moja kutoka Mwanza. Siku ya leo tunapenda kukuletea ripoti juu ya mtoto Gift ambaye tumekuwa tukisubiri majibu yake ili basi tuweze kujua matibabu yake yanahitaji nini na nini kinatakiwa sisi kama wadau pamoja na nyie ambao mmekuwa mkitufuatilia, nini kinachohitajika ili mtoto huyu aweze kuondokana na mateso ambayo anapitia. Ukweli tunawashukuru madaktari wa hospitali ya Rufaa Bugando kwa bidii zao kubwa ambazo wamezionyesha kwa mtoto Gift mpaka pale ambapo waliona itapendeza zaidi apelekwe either Ocean Road au hospitali ya Taifa Muhimbili. Na leo tuko na mama yake, tumemaliza kufanya maandalizi na siku ya kesho wataondoka pamoja na mama yake kwenda hospitali kule Dar es Salaam. Mama Gift, hujambo tena?
Jambo, shikamoo dada.
Marahaba, mambo?
Poa.
Unaendeleaje? Kidogo leo kasura kameonekana kana nuru, leo kidogo una furaha na hata umependeza, si ndio? Sema asante.
Asante dada.
Umependeza. Ehe, niambie. Baada ya kusema kwamba anatakiwa kupelekwa Dar es Salaam na walisema either apelekwe Muhimbili au apelekwe Ocean Road, ni wewe ulilipokeaje?
Nilipokea tu, pengine panaweza kutokea fumbo maalum la matibabu ya mtoto wangu.
Na tangu tumemfahamu Gift siku ya kwanza tulipomuona na sasa, je, kuna tofauti katika mikono yake ambayo imeongezeka aidha uvimbe?
Tofauti ipo, maana kila kukicha inazidi kuongezeka.
Kila siku anavimba. Kuna changamoto ambayo inatokea kutokana na uvimbe alionao Gift kwenye malezi yako?
Changamoto zipo.
Kama nini?
Changamoto ndo kama hizo nilizosema hapo awali, kwenye kutembea naye, hata jamii inayonizunguka. Manyanyaso yapo, wengine wanasema mfungie ndani, anawasumbua.
Kwa nini mfungie ndani? Kwani Gift amekuwa akiwachokoza watoto wenzie au amekuwa akifanya fujo? Kwani kuna nini ambacho kinasababisha? Kwa sababu kila wakati hata tukiwa hatuko kwenye kamera, nikiwa nakuuliza maisha unayoishi na Gift, umekuwa ukilia kwamba kuna watu wanakuambia mfungie, fungie ili litoto lako ndani. Kuna nini ambacho Gift amekuwa akifanya tofauti na watoto wenzie, Mama G?
Gift ni mtundu sana, muda mwingine anawachokoza, hasa mama zao akiwachokoza na wanachukia.
Ni mtundu. Anawezaje kuwa mtundu na hali aliyokuwa nayo?
Mwenyewe sifahamu.
Kwa hiyo majirani zako wamekuwa wakilalamika,
Baadhi
baadhi wanalalamikaje? Wanasema nini juu ya Gift?
wanasema nimfungie ndani.
Anaingia kwenye majumba ya watu?
Hapana,
Nini kinachotokea mpaka waseme mfungie ndani?
akiwachokoza watoto wao.
Anawachokozaje Gift? Hata hawezi kushika chochote, hawezi, mikono yake kwanza ni mizito. Anawachokozaje wewe unavyofikiria?
Mimi sifahamu, naweza nikawa ndani ndo nakumbana nazo hizo kesi, maana yeye hataki kufungiwa ndani, kumwambia njoo ndani hataki.
Wewe kama mama wa Gift uko tayari kumfungia Gift wako ndani?
Hapana, babangu alinikataza, aliniambia nisimfungie ndani.
Ya mtazamaji, kama unavyomsikia Mama Gift anakwambia changamoto anazokutana nazo ni pamoja na kwamba anaambiwa mtoto wake ni mtundu, kwa hivyo amfungie ndani kwa sababu amekuwa akiwachokoza watoto wa majirani zake. Lakini ukweli Gift ni mtundu, lakini hana ule utundu ambao unaweza ukakera, kwa sababu mimi pia nimekuwa naye, nimeshinda naye, nimekaa naye pia na watoto wangu. Kwa hiyo ni mtoto ambaye amechangamka, hataki kufungiwa ndani, hataki kufichwa. Kwa hiyo inapotokea mtoto yote anamshangaa Gift, anajionyesha kweli ubabe wake mbele yake, kwamba kwa nini unaniangalia? Gift anamwambia hata mtu mzima, kwa nini unaniangalia? Kwani mimi niko tofauti? Kwa hiyo ni mtoto ambaye pia ni genius, anasema ni mtoto ambaye ana akili.
Zilizozidi. Hataki mtu amshangae, hataki mtoto amkwepe. Kwa hiyo hata mtoto mwingine anapomwona ile mara ya kwanza anaonyesha kulia, Gift anakuwa anamvamia. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo ambavyo vinasababisha majirani kuona kwamba Gift ni mchokozi kwa watoto wenzie. Lakini mimi nasema kwa wale ambao mmemzunguka Gift, ukweli Gift anaweza kawa ni mtundu, lakini pia ukiangalia na umri wake ni mtoto wa miaka 3. Kwa wale ambao tumezaa tunajua malezi ya watoto. Mtoto anapokuwa miaka 3 anakuwa ni mtundu kweli kweli. Kwa hiyo Gift sio kwa sababu ya ulemavu wake alionao ndio basi tuone kwamba ni mtundu zaidi ya watoto wengine, hapana. Na zaidi tukiangalia Gift kwa shida alionayo, ni mtoto ambaye pia anafaa kuonea huruma. Kwa hiyo wazazi, walezi, majirani, watu wote ambao tumemzunguka Gift, tujaribu kwenda naye hivyo. Gift anaweza kaja hapa mezani kwangu akavuruga kila kitu. Lakini kwa upande wangu nafurahi kuona kwamba Gift amevimba mikono kwa kiasi kikubwa sana, lakini bado ana uwezo wa kuitumia hiyo mikono yake. Kwa hiyo naomba sana wale ambao tuko tunaishi na Gift, tumemzunguka Gift, tuishi naye hivyo. Wale ambao mtampokea kule Dar es Salaam, naomba basi tuishi na Gift kama mtoto mdogo, tusimchukulie kama mtu mzima kutokana na uvimbe alionao kwenye mikono. Okay, Mama Gift. Pole, nishakwambia mbona unalia tu kila siku, unalia tu, wakati mwingine unalia mbele ya mtoto. Kwa nini unaendelea kulia Mama G? Kwani hebu niambie haswa nini kinachokuliza?
Natamani na mimi siku moja nije nipumzike. Sijawahi kupumzika toka nimebeba mimba. Miaka 4 sasa.
Kwani wakati una mimba ulikuwa na shida gani Mama G?
Homa zilikuwa haziishi. Nilikuwa nazunguka mahospitalini.
Kila wakati. Okay, umeshajifungua Gift. Kwani Gift anakusumbua nini? Zaidi ya kwamba ni hilo tatizo alilonalo. Kuna kingine ambacho anakusumbua nacho?
Hawezi kukaa uishe mwezi hajaugua.
Anaugua nini?
Pneumonia.
Pneumonia. Sasa tuombe Mungu. Sasa unakwenda hospitali. Tuombe Mungu akaonekane, Gift akajulikane tatizo linalomsumbua ili aweze kupata matibabu, si ndio?
Ndio.
Kuna wale ambao wametuchangia, ambao wamepunguza kwenye kipato chao, wameguswa kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha Gift anapata mchango unaozidi shilingi 2,800,000 ili aweze kupata matibabu. Una kipi cha kuambia?
Napenda kuwashukuru sana. Wasichoke kunisaidia. Mungu atawazidishia pale walipotoa.
Mama Gift anawashukuru sana, anasema Mungu awabariki na awazidishie pale ambapo mmetoa, kwa sababu ukweli walitumia vitu vyao vingi, walitumia mali zao, walitumia mpaka senti yao ya mwisho kuhakikisha Gift anapata matibabu. Siku ya leo tutakwenda kumwaga Gift kwenda hospitali kule Dar es Salaam. Tunawashukuru sana wote ambao mnashirikiana nasi. Namshukuru sana Imelda Mtema kule Dar es Salaam kutoka Global Publishers. Amesema kwamba yeye pamoja na timu yake watampokea Gift na wahakikisha wanamsaidia kadri ya uwezo wao. Nawashukuru sana mliojitolea kwa namna moja ama nyingine kuhakikisha tunamchangia Gift na hatukuchoka. Bado tuliendelea kujitolea na mpaka sasa kuna watu wanatuma shilingi 500, 1000, 2000, 5000. Nasema Mungu wangu awabariki sana. Mpaka siku ya leo tuna kiasi cha shilingi 2,800,000 ambazo zimechangwa kwa ajili ya matibabu ya Gift. Leo tutakwenda kumkabidhi mama yake shilingi 1,000,000 kwa ajili ya kwenda kule Dar es Salaam kwa ajili ya matibabu. Mara nyingi kwa nini tunatumia namba za simu za taasisi na sio namba za mtu husika? Ni kutokana na kwamba tumekuwa tukisaidia watu kipindi cha nyuma. Mtu anakuja hapa na mgonjwa wake akiwa amezidiwa kabisa, anatoa namba yake ya simu, anachangiwa kupitia namba yake ya simu, lakini mwisho wa siku haendi kumsaidia mgonjwa, anaenda kujinufaisha yeye na matakwa yake binafsi kwa hela ambazo zimechangwa kwa ajili ya mgonjwa. Na wengi walioletwa na ndugu zao tukiwaamini, wengine walipoteza maisha, wengine waliishia kuendelea kuteseka. Pesa nyingi zilizokuwa zinachangwa kupitia aidha namba ya ndugu au namba ya mzazi zilikuwa ziendi moja kwa moja kwa mlengwa. Naomba chochote ulichonacho dondosha kwenye namba zetu za simu ambazo unaziona hapo na kitamfikia mlengwa bila tatizo lolote.
Nasema Mungu awabariki kwa kile ambacho mmefanya kwa mtoto Gift. Basi kwa leo hatuna la ziada, tunamwombea tu Gift safari njema mpaka pale tutakapomfikisha kule Dar es Salaam, lakini tunaomba basi wale wadau ambao mnatufuatilia msichoke kuendelea kumchangia Gift kwa sababu safari yake bado ni ndefu sana. Mama Gift, mimi ninakuamini kwa sababu wewe ndio mama wa Gift. Ninakukabidhi hela kwa ajili ya matibabu ya Gift ya mwanzo. Kama kuna kitakachokuwa kinahitajika kingine, bado tuko na wewe nyuma, tuko na wewe bega kwa bega, na bado kuna balance imebaki kwetu kwa ajili ya matibabu ya Gift. Hizi hapa.
Asante dada.
Washukuru ambao wametoa, sio mimi.
Nawashukuru wote wa Tanzania na wasio wa Tanzania kwa msaada mlioutoa. Maana natamani mtoto wangu awe kama watoto wengine, avae nguo, apendeze, aende shule. Na pia napenda kushukuru wanafamilia wa Nitetee kwa kufika nyumbani kwangu na kumuona Gift. Na sasa nampeleka hospitali, pengine itapatikana fumbuo maalum la kupona kwa mtoto wangu. Naomba msichoke kumsaidia.
Yeah, pole sana Mama Gift, na bado tunakuombea na tuko pamoja nawe mtazamaji, hatuna la ziada. Zaidi ninaomba tuendelee kumwombea Gift, lakini pia tusichoke kumchangia Gift yeye pamoja na familia yake. Mimi ni wako Dr. Flora nikiwa na Ezron Hatua Pro nyuma ya kamera.
Chakula hatuna, tule wapi? Shule tusomi, tufanye nini? Magonjwa mengi.
Flora Lauwo, nguzo muhimu ya urembo na utanashati Afrika Mashariki, amekuwa msaada mkubwa kwa warembo, hasa kupitia vipindi vyake vya television vya Flora Show na Flora Skit, na pia kupitia mashindano ya Miss Lexon. Nje ya urembo, amekuwa mtetezi wa wanyonge na amesaidia wengi kupitia kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge chini ya Nitetee Foundation. Kwa muda mrefu amekuwa mfano na wengi, hasa mabinti, wanatamani kufuata nyendo zake, na hii ndiyo sababu ameamua kufungua chuo cha urembo, lengo likiwa ni kuwagawia watu hasa mabinti ujuzi juu ya fani hii ya urembo na utanashati ili waweze kujimudu na kujikwamua kimaisha. Kupata ushauri kwake huwa ni kitu cha bure. Fika chuoni Mtaa wa Uhuru mkabala na Deluxe Hotel au piga simu namba 0759665555.